Sema mbele kabisa, After Hours Till Dawn Stadium Tour ya The Weeknd sasa ndiyo ziara yenye mauzo mengi zaidi katika historia kwa msanii mweusi, ikiwa na mauzo ya dola milioni 350 na kumpikwa ambaye alikuwa ni mfalme wa pop duniani, the late Michael Jackson. Michael Jackson yeye awali alikuwa na rekodi hiyo na ziara yake ya Bad World Tour ambayo ilitengeneza maokoto ya dola zaidi ya milioni 310. Lakini pia Michael Jackson alikuwa ndo msanii wa kwanza mweusi ngoma zake kupigwa MTV, na ndo msanii ambaye alikuwa akifanya vizuri zaidi kwa wakati huo na albamu yake ya Thriller. Bad World Tour ilikuwa na shows 123. Ilianza Septemba 12, 1987 nchini Japan na kuhitimishwa Januari 27, 1989 pale nchini Marekani. Na ilitumika pia kuitangaza albamu yake ya saba ambayo ilikuwa ikijulikana kama Bad. Na kwa upande wa The After Hours Till Dawn Tour ambayo hapo awali ilikuwa ikijulikana kama The After Hours Tour ya Mkanada The Weeknd, inatumika pia kutangaza albamu zake mbili, ya nne pamoja na ya tano, After Hours 2020 na Dawn FM 2022. Ziara hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa inafanyika katika viwanja vya michezo ilianza awamu ya kwanza Julai 14, 2022 katika uwanja wa Lincoln Financial Field huko Philadelphia. Hiyo kumfanya The Weeknd kuwa ni kati ya msanii ambaye anafanya vizuri zaidi ukiachana na Michael Jackson. Tunaona kabisa wasanii weusi wanatuwakilisha vizuri sana. Hii hapa Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi.